Kwa kipindi cha miaka miwili TARURA tumepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio mojawapo ni ongezeko la bajeti. Kabla ya serikali ya awamu ya sita, bajeti ya TARURA mkoa wa Katavi ilikuwa ni shilingi bilioni 4. Lakini baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani, bajeti yetu imefika shilingi bilioni 14 mpaka bilioni 15. Kwa hiyo ukiangalia kwa hesabu ya haraka haraka ni ongezeko zaidi ya mara tatu ya bajeti tulikuwa tunaipata hapo awali. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tunatakiwa kimsingi kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hiyo aliyoifanya ya kuongeza hii bajeti kufikia zaidi ya mara tatu kwa kipindi kifupi. Mafanikio namba 2 ni kuendelea kuimarika kwa mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami, kiwango cha changarawe na kuendelea kufungua barabara mpya. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kwa kipindi cha miaka miwili tumejenga barabara kilomita 14.588 ambazo ni karibu asilimia 40 ya mtandao tuliokuwa nao kabla ya serikali ya awamu ya sita. Kwa maana kwamba wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani tulikuwa na mtandao wa barabara kilomita 36.781 na sasa hivi tunazo 51.369. Kwa hiyo kimsingi haya ni mafanikio makubwa ya kuweza kuongeza barabara kwa asilimia 40 kwa kipindi cha miaka miwili, ambayo kimsingi tunatakiwa kuipongeza kwa dhati serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni swala la ujenzi wa madaraja makubwa, ambapo katika kipindi cha miaka miwili tumefanikiwa kujenga daraja kubwa la Mto Msadia ambayo naamini nyewe waandishi mmeweza kufika kule, lililo katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Ni daraja kubwa ambalo ninaamini linaweza likawa kubwa kuliko madaraja yote tuliona katika mkoa wa Katavi, na limejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Hivyo naomba nichukue fursa hii pia kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kama sio yeye ile daraja lingekuwa ni ndoto. Kwa ile ni moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kwa kipindi hiki cha miaka miwili. Lakini pia tumeendelea kujenga madaraja makubwa. Kuna upande wa Ifinsi kule Tanganyika, kuna daraja kubwa tumejenga pamoja na Total lenye thamani ya bilioni 1.2, na imani imefika, mmeona. Na kasi ya ujenzi wa madaraja makubwa kama haya ambayo mmeyaona inaendelea, kwa sababu kuna miradi mingine iko katika hatua za design, na pindi design zitakapokuwa zimekamilika basi ujenzi huo utaanza. Moja hapo ikiwa eneo la Nsimbo, kuna daraja moja linaitwa Mafunzi ambayo design yake inaendelea ikikamilika, na yenyewe ujenzi utaanza mapema iwezekanavyo, sababu fedha tayari imeshatengwa. Katika mwaka wa huu wa fedha 23/24 tumepanga kujenga madaraja yasiyopungua 20. Kitendo cha kuweza kuboresha mtandao wa barabara, hiyo inasaidia pia kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwa wananchi, kwa sababu kabla ya hapo kuna baadhi ya maeneo wananchi walikuwa wanahangaika wenyewe kutoa mazao shambani au maeneo yao na kuyapeleka sokoni. Sasa kwa sasa hizo gharama wanakuwa hazipo, kwa sababu wafanyabiashara wanakwenda moja kwa moja kijijini kuchukua mazao yale. Kwa maana hiyo, kwa sura kama hiyo unaweza ukaona kwamba uchumi wa mwananchi moja moja unaimarika na taifa kwa ujumla. Na yote yule ambaye atajaribu labda kubeza kusema kuna kilichofanyika, basi labda huyo atakuwa ni kipofu, lakini otherwise kazi imefanyika, tunaendelea kuifanya kazi kwa juhudi na maarifa. Asanteni sana.